Na jina langu ni Mohamed Muya, kocha mkuu Fountain Gate Football Club ambayo na makazi yetu hapa Babati, tukishiriki ligi kuu ya NBC mwaka huu mwaka 2024 25. Kama jinsi ulivyoniuliza kuhusu tuzo, ni kweli awali ya yote kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye anatujalia uhai na mpaka sasa hivi tunaendelea kufanya haya tunayoyafanya hapa. Ni jambo kubwa sana kwangu mimi, lakini ni jambo kubwa sana kwa timu yetu sisi kama Fountain Gate wote kwa pamoja. Kwa sababu nasema hivyo kivipi? Yaani haya mafanikio nimeyapata mimi, nimetajwa mimi, lakini kazi imefanywa na watu wengi. Nimekuwa ni kiongozi, naongoza technical bench, okay, natoa programs na waelekeza wenzangu tupite njia hii, tupite vile. Sasa hawa wenzangu wameipokea na kuitekeleza, lakini imekwenda kwa wachezaji. Maelekezo tuliyoagia wachezaji wameyaamini, na kwa wenzangu wote technical, utawala wetu, viongozi wetu, ya president wetu Makau ambaye amekuwa na imani kubwa. Mara ya kwanza nilikuwa Fountain, nilitoka lakini akanirudisha tena. Kwa hiyo imani yake kubwa kwake ndio iliyopelekea hata mimi kuwa na moyo na nguvu ya kujituma. Wale wa viongozi wanapotuwezesha sisi mahitaji tunayoyahitaji ili kazi yetu iweze kwenda vizuri, tunapoyapata inakuwa ni rahisi. Ni kazi ngumu sana katika ligi kuu kama hii hapa kuweza kutokea kuwa kocha bora wa mwezi. Kwa kweli ni kitu kama moja kimetokea kama vile surprise, sikuwa na mategemeo ukizingatia kwamba ndio nakuwa kocha mkuu kwa mara ya kwanza katika chama, katika mimi ligi kuu. Nimeshakuwa kocha mkuu kwenye championship. Kwa hiyo nimefika huku najua kuna majiant, kuna timu ziko kubwa zina wachezaji wakubwa, professional players kutoka nje, kuna makocha kutoka nje. Mimi nikijiangalia ni kocha mzawa sawa, okay, nashukuru na elimu ya kutosha, nina experience ya kufanya kazi muda mrefu, lakini sio kwenye ligi kuu. Alafu nikiangalia wachezaji nilionao, wengine walikuwa ndio muda kama vile unaelekea kama vile kuisha, wengine ndio vijana wanaanza kuchipukia. Kwa hiyo ukiona mpaka imetokea hivi, ni kweli tumefanya kazi kubwa sana, tumeumiza vichwa sana ili kuhakikisha timu iweze kumove kama jinsi inavyo move, ukizingatia pia hata hali yetu ya usajili tulikuwa tukianza mara ya kwanza, hata watu wengine walikuwa wanafikia hata kunikatisha tamaa hata mimi mwenyewe kwamba bwana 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 umekuja huko sio, naona vitu kama hivyo, lakini siku zote wanasema jitihada na pia kumuomba Mwenyezi Mungu. Hivyo inshallah Mwenyezi Mungu ametujalia, tunashukuru. Cha mno nachoomba hawa wachezaji wangu wenzangu technical na utawala wetu tuendelee kupeana mshikamano, tuendelee kushirikiana, lakini pia hiyo chachu pia hata kwa makocha wenzangu wengine pia vile vile ambao wanaingia kwenye ligi nao pia wana nafasi ya kufanya vizuri. Pamoja tukiendelea kufanya vizuri, na maana ndio tunanyanyua ligi yetu. Wanasema ligi bora ya sita katika Afrika. Kwa hiyo sisi tukiendelea kupush kupambana na hao ambao ni majiant, na sisi tunaendelea kukua, tunakuza na wengine pia vile vile, na wengine wanapata mfano. Ni hicho tu, kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kuhusu kuelekea mechi ya KMC, inatoa ujumbe mzuri tu kwamba tumefanya vizuri, na kama nilivyozungumza siku zote nazungumza kwamba lengo sio KMC peke yake, lengo ni kufanya vizuri katika kila mechi itakayokuwa mbele yetu sisi, kwa sababu tupo katika ligi, tunahitaji kuonyesha kwamba na sisi tunaweza. Kwa hiyo tunawaheshimu KMC na timu nyingine zote zinazoshiriki ligi kuu tunaziheshimu, lakini tutajitahidi kila timu tutaiangalia na sisi tutajitahidi kujidhatiti tuweze kukabiliana na kila timu iliyoko mbele yetu, kwa sababu tunapozidi kufanya vizuri, najua na wapinzani wenyewe wanajitahidi kutuwekea ugumu. Kwa hiyo ule ugumu tutazidi kupambana nao ili na sisi tuendelee kukua zaidi.
Nini siri ya Selemani Mwalimu kuwa kinara wa mabao na hatimaye sasa TFF wakamwona kwa mwezi Septemba anafaa kuwa mchezaji bora?
Selemani Mwalimu kwanza, kama yeye mwenyewe ukimwangalia Selemani Mwalimu ni kijana ambaye ana nidhamu, msikivu, ana upendo na wenzake, anashirikiana vizuri na wenzake. Lakini kingine naweza nikasema ushirikiano uliopo katika timu nzima. Hii timu Mwenyezi Mungu amejalia, yani wachezaji wote wanapendana, hawana makundi, wanasaidiana, wanajituma, wana nidhamu. Kwa hiyo hivyo vitu ukivichanganya kwa pamoja ndio vinatoa matunda kwa Selemani pia kufanya vizuri. Kama unavyoona jinsi anavyocheza na wenzake kiwanjani, ndio hivyo hivyo jinsi maisha yao wanavyoishi pamoja hata wakiwa kambini.
Zimebaki mechi 8 kwa mzunguko wa kwanza. Nini matarajio yako hasa ukizingatia kwamba mpaka sasa uko katika mazingira mazuri ya nafasi ya tatu kulingana na dakika 353 ulizocheza?
Ya. Kwa mechi zilizosalia sisi tunajitahidi. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie, lakini na sisi tutafanya jitihada.
Kama nilivyosema awali kwamba tutafanya jitihada tuhakikishe tunafanya vizuri ili kuweza kuwafurahisha mashabiki wetu, kuweza kuwafurahisha viongozi wetu, lakini pia na hao wachezaji na wenyewe pia tunavyowafundisha vizuri na wakafanya vizuri, na wenyewe pia vile vile wanapata kuonekana, wanatangaza uwezo wao kwa maisha yao, kwa kusaidia familia zao, na sisi pia kama technical tunapofanya vizuri, na maana sisi tunazidi kujenga majina yetu pia vile vile na kusaidia timu yetu.
Na Yanga ya mashindano ya CAF baada ya ligi.
Mashindano ya CAF sitaki kuyazungumzia sana baada ya ligi kwa sababu hayo pia ni majaliwa. Sisi kazi yetu ni kufanya vizuri kiwanjani. Mwenyezi Mungu akitujalia kama ilivyokuja hii zawadi ya kuwa kocha bora na mchezaji bora, basi hayo na yenyewe tutamwachia Mwenyezi Mungu. Sisi kazi zetu ni jitihada, lakini pia vile vile dua, tunaendelea kuomba Mwenyezi Mungu, na pia tunaomba ushirikiano kwa watu wengine wakitusapoti kwa yale ambayo tunategemea kutoka kwao, tutafanya vizuri.
Shukrani.
Asante sana. Shukrani kwa ushirikiano.